Haleluya, karibu sana sana. Nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia sana sana. Unapokuwa chini ya vifungo vya mizimu, unapokuwa kwenye vizuizi vya mizimu, unapokuwa unafuatiliwa na mizimu, leo nataka nikufundishe kitu. Mizimu ni kesi ya kimadhabahu. Unaposhughulika na mizimu, unashughulika na madhabahu. Na moja ya vita ya juu sana kwenye ulimwengu wa roho ni vita ya kimadhabahu. Na watu wengi wamejaribu kushindana na mizimu na wamejikuta wakiwa watu ambao wanaishia kuaibishwa kwa sababu ya kukosa maarifa sahihi. Na hii ni vita ya kimadhabahu kwa sababu gani? Mzimu ni miungu na hakuna mzimu wowote ambao hauna madhabahu. Mzimu wowote kuna mahali upo ambapo watu wanauabudu. Hata kama sio eneo lile lile, kuna maneno wanayatamka wakimaanisha ni yule Mungu. Okay? Kama ambavyo Mungu pia ana madhabahu maeneo tofauti tofauti. Huo huo mzimu mnaweza mkachinja nyumbani kwenu, mkachinja sehemu fulani, mkachinja sehemu fulani, lakini ni mzimu ule ule. Kwa sababu unakuta ukoo wana mzimu mmoja wanauabudu huo huo. Umenielewa mpaka hapo? So lazima ujue kwamba kupambana na mizimu ni kupambana na vita ya kimadhabahu, kwa sababu mizimu ni miungu ambayo inataka kuabudiwa. Sasa ibada yoyote ile lazima ifanyike kwenye madhabahu. Hakuna ibada inayofanyika popote tu. Lazima ifanyike kwenye madhabahu na lazima kuwe na sadaka. Hapo ndipo watu wanachinja ng'ombe, wanachinja mbuzi, wanafanya vitu vingine. Lazima ufahamu hilo kitu, ili jambo. Na kwa sababu ni vita ya kimadhabahu, maana yake nini? Lazima ili utoke, either una option moja, mbili. Utoke wewe peke yako kwenye ile madhabahu. Yaani mtu yeyote aliyefungwa na mizimu amefungwa kwenye madhabahu fulani, lazima achomolewe huko aliko. Sasa kuna mawili, either wachomolewe familia nzima au utoke wewe mwenyewe. Ni rahisi zaidi kutoka wewe mwenyewe kuliko familia nzima, kwa sababu familia nzima unaweza kukuta bado au ambao unataka watoke bado wanaushirika na mizimu, wanachinja, bado wanaenda kwa waganga, you see. So huwezi ukawatoa, hawawezi wakatoka. Na mtu yeyote hawezi akatengwa na mizimu kama bado ameshikilia mizimu. Huwezi kumlazimisha mtu kufunguliwa. Na mizimu ina uhalali, lazima uikatae. Kama hujaikataa mizimu haiwezi kukuachia. Itasema huyu ni wa kwetu na anatukubali. Mimi nafanya huduma hizo, utasikia anasema ameshatukataa tunaondoka. Manake kama asinge yakataa yangeendelea kubaki na yangekuwa na uhalali. Mtumishi angeomba mpaka jasho. Huwezi ukamlazimisha mchawi aache uchawi kama hataki kuacha uchawi. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo kama ni kesi ya kimadhabahu, lazima mtumishi kwanza awe na madhabahu, lakini huyo anayefanyiwa maombi mwisho wa siku baada ya kuvunja ile madhabahu ambayo imemshika yeye upande wake, lazima ajenge madhabahu pia. Ndio maana kuna sadaka. Sijui kama tunaelewana. Ukisoma kwa Gideon utagundua ile ilikuwa ni vita ya nini? Ya kimadhabahu, lakini alikuwa anapambana na mizimu ya baba yake ambayo ni Baali Peori, miungu ya baba yake, na ilitakiwa sadaka ili kuvunja. Why? Ikishakuwa ya kimadhabahu, madhabahu siku zote inapata nguvu kwa sadaka. Yaani nguvu ya madhabahu ni sadaka, nguvu ya mizimu ni sadaka. Ndio maana ni hivi, kifungo cha mizimu kinakuwa na nguvu sana kama unatoka kwenye familia ambayo mpaka leo wanaabudu mizimu. Wametoka kutoa sadaka wiki iliyopita, my friend, madhabahu yao ina nguvu sana. Okay? Ukisoma ile Waamuzi 6:11 soma hadi 25 utaelewa kilichokuwa kinatokea. Hii ilikuwa ni vita ya kimadhabahu. Ndio maana Mungu alimpa ustaarabu, alimpa utaratibu Gideon wa kuvunja madhabahu ya baba yake. Lakini kilichokuwa kinawasumbua ni nini? Baali Peori, ambao ni mizimu, miungu. Okay? Ndio maana kwenye Waamuzi 6 utasoma kuanzia 11. Kwenye Waamuzi 6:25 inasema, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangusha madhabahu ya Baali alionayo baba yako, Ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo. Remember, tunaona Baali pembeni kulikuwa na nini? Na madhabahu. Umeelewa? Na alipaswa kuiangusha. Na alipaswa kuiangusha kwa kufanyeje? Kwa kutoa sadaka ng'ombe wa pili. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Ile ni sadaka. Mizimu inapata nguvu kupitia sadaka. Na mimi nimefanya huduma, Mungu amenipa neema. Yes. Kabisa. Na kuna muda yanaongea, kuna muda yanakwambia. Na hasa huyo unayemuombea kama sio mtoa sadaka, ni ngumu sana kutengwa na mizimu. Kwa sababu kuna mwingine hata akiambiwa kwamba anapaswa atoe sadaka. Of course sadaka ya mizimu sio sadaka ya kutoa unavyojisikia. Ni sadaka ya maongozi. Lazima Mungu akuongoze sadaka ipi. Lakini sasa kuna wengine tayari walishachafuliwa na mahubiri ya uongo huko. Kila anayemsikia sadaka anajua ni mwizi, ni mwizi. Huwezi ukatengwa na madhabahu kama sadaka haijatumika. Madhabahu inavunjwa kwa sadaka. Unamuona hapo Gideon anaambiwa avunje ile madhabahu, lakini kwa kutoa ng'ombe wa pili. Sijui kama unanielewa mtoto wa Mungu. Swala likishakuwa la kimadhabahu lazima lihusishe sadaka. Madhabahu iwe ya kichawi, iwe ya kiganga, iwe ya kigeni, iwe ya eneo, iwe ya mizimu. Madhabahu yenye nguvu zaidi, moja ya madhabahu yenye nguvu zaidi ni madhabahu ya mizimu, kwa sababu karibu kila siku wanatoa sadaka. Na ili ivunjwe, nimekwambia lazima mwisho wa siku utoe sadaka kuvunja na kupanda madhabahu nyingine. Alafu usije ukajichanganya kukosea kutoa sadaka ukatoa kwenye madhabahu za mizimu tena, sababu wengine unafunguliwa afu unaendelea, watakuja watakutesa wakirudi, wakipata mlango ai, huwa yanarudi na hasira na yatahakikisha. Kwa mfano, kuna dada mmoja alimkamata vipi? Alimtoa sadaka mzee kwenye ukoo wao, yaani alikuwa muombaji, kwa hiyo anamtafuta yameshinda. Nimetoka kumwombea wiki iliyopita. Kwa hiyo yakawa yamepata nafasi kwa kutoa sadaka mtu mwingine. Sasa na wewe unakuja tu kupigana hivyo hivyo bila sadaka, ni ngumu sana. Na of course wakati wa maombezi utasikia kabisa anasema sadaka yake inatuumiza, you see, na hiyo ni kawaida, umenielewa? Kwa sababu sadaka ameitoa kwa maelekezo ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo inakuwa na shida kwa mizimu, na tunashukuru Mungu alifunguliwa. Yalikuwa amemzuia asiolewe, alikuwa amefunga kizazi kazini. Yaani mizimu ina fujo kuliko kawaida. Ukiona unaenda kuombewa alafu tatizo linaisha wiki baada ya wiki linarudi tatizo lile lile, maana yake kesi yako ni ya kimadhabahu. Ukiona matatizo hayaishi ni ya kimadhabahu, jitahidi kutoa sadaka. Yes. Mizimu inatesa sana watu ambao hawatoi sadaka kwa Mungu, kwa sababu mizimu yenyewe inakuwa imepewa sadaka upande wa pili, wewe huku hutoi. Kwa hiyo inakuwa na nguvu kwenye maisha yako. Hakikisha unajitahidi kutoa sadaka kanisani kwako. Amen. Yes. Bila hivyo rafiki yangu, ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Umenielewa? Yes. Na ukishajua wana nguvu kupitia sadaka, maana utajitahidi inenee. Udada nilikuwa namfanyia huduma, kumbe before ile sadaka ametamka mpaka wapi? Kwa ndugu zake. Wakati mimi nayakemea pale, anasema kwamba tunaenda wapi sasa? Amewatolea sadaka hadi ndugu zake. Umenielewa? Maana yake hayawezi tena kuwaingilia hata ndugu zake. Watoto wa Mungu, swala la mizimu ni swala la kimadhabahu. Swala la kimadhabahu ni moja ya vita inasumbua watu wengi. Huwezi ukavunja madhabahu bila maelekezo ya Mungu. Lazima upewe maelekezo ya Mungu. Ndio maana mimi huwezi ukanitumia sadaka ya mizimu kama sijapata maelekezo. Sijakwambia, siwezi. Yes. Lazima ujue hicho. Lazima ujue hicho, kitakusaidia. Jitahidi sana kwenye utoaji, lakini jitahidi usifungamane na waganga wala nguvu zingine zozote za giza, kwa sababu kote huko ni mizimu.
Wote huko ni mizimu. Na ukitaka kujua una vita ya kimadhabahu nyumbani kwenu, utakuta familia yenu kuna pattern. Hamuolewi, mnazalia nyumbani, mna ugonjwa wa kisukari, mashangazi wote wana shida fulani. Ukiona kuna pattern fulani, wote mnaishia form 4. Ukiona kuna pattern fulani inaendelea, kuna kitu kinajirudia kwenye familia, mnapambana na madhabahu. Ndio maana utaombewa, ile hali itatoka, itarudi. Mpaka umetolewa kwenye hiyo madhabahu, mpaka imevunjwa upande wako ile madhabahu. Inaweza kuwa madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya kutoolewa, madhabahu ya kutopata kazi, madhabahu tofauti tofauti. Haya maarifa ya kusaidia wewe ambaye unafuatilia. Na nimesema ni hivi, kama ulikabidhiwa kwa waganga ukiwa mdogo, maana yake mizimu ina uhalali na wewe zaidi. So lazima uwekwe wakfu tena kwenye madhabahu ya Mungu. Kama bado unaenda kwa waganga, una mpango wa kuendelea kuwa na waganga, usisumbue watumishi kukutenga na mizimu. Wewe mwenyewe utajitesa, kwa sababu yakitoka yakija kurudi ni mateso. Lazima uwe umekubali kumfata Yesu, kwa sababu mizimu ni miungu. Miungu, yani umeamua kuhama Mungu A, umeenda Mungu B. Sasa ukiwa umehama alafu bado umeshikilia huko, yatakufanya kitu kibaya. Moja ya kitu ya mizimu inaweza kuachilia ni mauti. Na ndo kitu chao hicho kikubwa. Wakiona umewakataa wanakuua, wanawazaga kuua. By the way, huwa wanashindwa kwa sababu kuna neema ya Mungu ambao karibu kila mtu anakuwa nayo hata kama ni mzambi. Tumeelewana watoto wa Mungu? Haya maarifa ya kusaidia kuelewa, na Mungu akusaidie kukuvusha hapo. Na moja ya alama ya kwamba kuna mizimu inakufuatilia ni kuota ndoto za marehemu wanaongea na wewe. Muda mwingine upo kwenye sherehe nao, kuna muda unakula nao, kuna muda unaota nyoka mweusi amekaa tu pembeni mwako, wengine wanaota wanapiga picha, unakimbizwa na ng'ombe, nyati, tembo, wengine mnarudishwa kijijini kwenu, unakutana na bibi yako wa zamani. Hizo ni alama pia za kwamba umekamatwa na mizimu au miungu ya ukoo. Na hii kusaidia wewe kujitenga. Unapotengwa na mizimu ni swala la kimadhabahu, sio swala la kawaida, sio pepo, sio jini tu wa kawaida wa kukemea toka toka. No, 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 no. Kuna kuwa na madhabahu ambayo upo. Kwa hiyo lazima utolewe huko na hutatoka kama haijavunjwa hiyo madhabahu. Na kuvunja madhabahu sio kitu kirahisi. Ndio maana tunaona kwenye Waamuzi 6:25 ni maamuzi ya kiutaratibu, hautengwi tu kienyeji. Mungu akusaidie sana.